Serikali imebuni mfumo wa kuzalisha mbegu kupitia taasisi ya utafiti kuhusu kilimo na mifugo ya KALRO. Mfumo huu unalenga kuwawezesha wakulima kupata kwa urahisi mbegu bora. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa KALRO, Daktari Eliud Kireger, wakulima wamekuwa wakiuziwa mbegu za ubora wa kiwango cha chini na kwa bei ya juu, hali ambayo imesababisha kuwepo kwa mazao duni humu nchini.
So they know the value of moringa.
Yeah, they are good for processing. So this is
Now it's there. You can see it from here.
Yes.
I think you
The purpose of having this Mkulima shop is to ensure that farmers are able to access seeds easily and affordably.
Much of what we suffer is people planting and they don't know whether the seed they are planting is assured to increase their output from the farm. So this is an assurance that you are getting it from the people who actually build the technologies, who evolve the technologies, and you are there. This is not GMO, it is technology that is actually developed from our own country.
We have taken the initiative to ensure that we open Mkulima shops across the country so that our farmers can be able to access quality planting material. Today we have launched two. We have a total of 17 across the country. We intend to spread to all our centers, which are about 55 or so across the country.
Haya, mtazamaji, taarifa hiyo inayofungamana na masuala ya kilimo yatia kikomo.